Tel Official Channel ili uwe wa kwanza kupata habari zitakazotokea wakati wote. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zako hawa na uweze kuwapa pole kama ambavyo utaona inafaa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DAS, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyekiti wa Halmashauri, Mkurugenzi, Mwalimu Mkuu, walimu na wanafunzi, poleni sana. Nilipata habari jana, diwani alinipigia simu kuniambia, akaniletea picha ya moto unavyowaka. Mbunge akaniambia leo nilikuwa na shughuli pale kijijini pale na madaktari wa meno, basi nikaona nipite hapa nione tu niwapeni pole. Lakini tuna bahati ya kuwa na mkuu wa mkoa amewaelezeni wanavyolitambua tatizo, wanavyojali na walivyojipanga kuwapunguzia machungu, lakini kuwawezesha pia muweze kusoma. Kwa mimi sina zaidi. Nimesikitika tu kwamba bweni limeungua. Nilipokuwa mbunge toka 1990 mpaka 2005, moja ya shughuli tuliyofanya sana ni ujenzi wa shule za sekondari. Tulianza kwa Lugoba, iliyokuwa middle school ya Lugoba, yale yaliyokuwa mabweni yetu ndio tukaanza nayo kufanya kuwa ndio madarasa. Tukapata Lugoba Secondary School. Tukaenda Kikaro, yaliyokuwa mabweni tukaanzia pale sekondari ya Kikaro. Tukachukua mabweni yaliyokuwa Mandela Middle School tukafanya kuwa shule ya sekondari ya wasichana, lakini tukaanza kujenga. Shule ya kwanza kujenga ni hii hapa ya Kiwangwa. Shule ya kwanza kujenga ni hii hapa ya Kiwangwa. Nimetafuta mimi saruji, nimefyatua matofali, vijana wakaja kujenga kambi moja ya vijana, wakati Ramadhani Maneno mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Tumejenga kambi, tukaanza kujenga sekondari ikaanza. Nikamuomba mzee mmoja anaitwa Sabodo akatujengea hostel ya wasichana. Ya kwanza hiyo inaye ikaja ikaungua. Maana hii mara ya pili hapa bweni linaungua tena la wasichana. Huko wanaume hakuungui, lakini sisemi kwamba na huko nako kuungue, hapana. Ila hii ni mara ya pili. Hata pale Lugoba nilikuwa nimemwomba Subasha akatujengea hostel ya wasichana, naye ikawaka moto pia. Lakini hayo ni mengine. Kwa hiyo nimefurahi sana shule hii ilipoanza. Tukajenga nyumba za walimu hapo mbili. Tukaanza, shule imeanza, imeendelea kuwepo. Kwa niliposikia kwamba bweni lile tena limeungua lingine tena, nikasikitika sana. Lakini ndio ajali imekushatokea. Kilichotokea kimekushatokea. Nimeuliza sasa hawa wasichana wanalala wapi? Wamesema kwa Kiingereza wanasema wameimprovise.
Improvisation of one of the classrooms inageuzwa kuwa bweni kwa sasa, na wamejitahidi kutafuta vifaa vya kuwawezesha kulala, huduma mbalimbali zinazohitajika. Kazi iliyokuwepo sasa ni yaliyopita tugange, na kazi iliyopo kujenga bweni lingine. Sasa kama vile mimi nilipokuwa mbunge nimejenga, sasa ila mbunge wa sasa na yeye ajenge. Halmashauri, mwenyekiti halmashauri yupo, mkurugenzi yupo, diwani yupo. Sasa.